Kwa hiyo tulichokifanya, tuliamua kurudi nyuma kuanzia mwaka 94. Kuanzia mwaka 94 kuhakikisha kila mteja ambaye alikuwa anatudai tunamtafuta na tunamlipa kuanzia mwaka 94. Na leo hii naweza nikasimama hapa kwa uhakika kabisa nikisema hakuna mteja yoyote ambaye anatudai kuanzia mwaka 94 mpaka leo, hakuna anayetudai kwa uhakika kabisa. Sasa ingekuwa kampuni binafsi au kampuni ya nje ingekuwa imeshaingia mitini, sio? Lakini kwa sababu ni kampuni ya Kitanzania na ni kampuni ya Watanzania, kwa sababu pia wote ambao mko hapa ni Watanzania, kwa hiyo hii ni kampuni yenu. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo tunajivunia. Na katika maeneo ambayo kwenye bima ambazo tumelipa kuanzia mwaka 2019, tumewalipa zaidi mwaka 2019 tumewalipa zaidi ya wateja 5,000, 5,100, 5,120. Mwaka 2020-21 tumelipa wateja 10,000 au bima za maisha 10,308, ikiwa ni sawa na mwaka 2019 tumelipa zaidi ya bilioni tulipa zaidi ya bilioni 5. Mwaka 2020-21 tumelipa zaidi ya bilioni 9.6. Mwaka 21-22 tulipa wateja 10,000 na tulipa wateja 9,000 kwa thamani ya bilioni 22. Kwa hiyo hiyo kwa ujumla katika kipindi cha miaka mitatu tumelipa wateja zaidi ya milioni zaidi ya 25,000 na tumelipa kiasi cha zaidi ya bilioni 37.8 kwenye bima za maisha. Kwa hiyo ulipaji wetu wa madai umekuwa wa uhakika, wa wakati, lakini ulipaji ambao unaendana na kiwango halisia ambacho mteja anakidai. Kwenye upande wa bima za mali na ajali, kuanzia mwaka 2019 tumelipa jumla wateja 3,544. 3,544, na tumelipa zaidi ya bilioni 50.3, ikiwa ni ulipaji wa madai, na sehemu kubwa ya madai yamelipwa ndani ya siku 7.